Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba ametoa muda wa wiki 4 kwa mkuu wa wilaya ya Ilolo huko mkoani Iringa kuwaondoa watu wote wanaoendeleza shughuli za kilimo katika vyanzo vya maji wilayani humo. Waziri Makamba ametoa agizo hilo mara baada ya kutembelea chanzo cha maji cha Ilolo, ambapo amesema sheria ya mazingira inaonyesha kuwa shughuli zozote za kibinadamu hazitakiwi kufanyika ndani ya mita 60 kuanzia chanzo cha maji kinapoanzia. Taarifa ya mwandishi wetu Saumu Mavura kutoka Iringa ina ufafanuzi zaidi.
Baada ya kuwasili wilayani Ilolo mkoani Iringa, Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba anatembelea chanzo cha maji cha Ilolo kilichopo katika kijiji cha Mwatasi ambacho hupeleka maji yake katika bwawa la Kihansi. Waziri Makamba anajionea mazingira haya sio rafiki wa vyanzo vya maji na hapa anatoa maagizo.
Katika kipindi cha wiki 4 shughuli zote za kibinadamu katika eneo hili zisiwepo, iwe ni mazao pale chini, miti inayozunguka, ili chanzo cha maji hiki kirudie katika hali yake. Kwa hiyo serikali ya wilaya, halmashauri pamoja na NEMC watasimamia kuhakikisha kwamba hapa panarudi katika hali ambayo inastahili kuwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilolo Asia Abdallah akawataka wananchi kutoa ushirikiano katika kutekeleza agizo hilo, huku mratibu wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Nyanda za Juu Kusini Godlove Mwamsocho akisema agizo la waziri litatekelezwa mara moja.
Kwa sababu bwawa la Kihansi linategemewa na wananchi wengi karibia nchi nzima. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu watu wachache wakakwamisha manufaa ya watu wengi.
Baada tu ya ziara ya Mheshimiwa Waziri, barua itakuja kwa mkurugenzi ili ahakikishe kwamba katika ndani ya wiki 4 hata kama mazao yapo hayasiendelezwe tena.
Awali Waziri Makamba alikutana na wananchi wa kijiji cha Wangama na Mwatasi ambapo pamoja na mambo mengine amewasihi kuendelea kutunza mazingira kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Vyanzo vinategemewa na uzalishaji wa umeme kwenye bwawa la Kihansi na kilimo kwenye bonde la mto Kilombero na shughuli nyingine za uchumi. Sisi watu wa Kilolo ni nguzo ya maendeleo makubwa kabisa ya nchi yetu.
Swaumu Mavura, TBC, Iringa.